Ndiyo taswira iliyokithiri katika kivukio cha Likoni mchana kutwa. Mamia ya wananchi waliokwama baada ya wafanyikazi wa huduma za feri nchini kususia kazi kudai mshahara wao wanaodai ni wa miaka 2. Mgomo uliosababisha hasara maradufu.
Sijui itakuwaje, mamboga zote zimegoma huku huku mabarabarani.
Mtu mmoja alidaiwa kufariki kwa kukosa namna ya kuvukishwa ng'ambo ya pili, madai ambayo polisi walipinga.
Alikuwa anatoka ng'ambo ya pili ya Likoni, ng'ambo akielekea ng'ambo ya pili huko. Sasa ukosefu wa usafiri wa feri ndio umefanya mpaka akafia njiani. Sasa ikabidi apelekwe mochari.
I cannot confirm that one. I'm not aware of that. But if it is true, if somebody was coming for medical assistance, you can see now the problem we are in.
Kwa kuwa vita vya panzi ni furaha ya kunguru, kina Yahe hapa wakapata fursa ya kuvuna kwa kulipisha huduma za kuvukisha, ikidaiwa kila mmoja alilipishwa shilingi 200 na kwa kawaida wao huvuka bila nauli kwa kutumia feri.
Wao wanaumia sababu wao wanalilia haki yao, na wao viongozi wetu wamekaa juzi wakipitisha ajenda kutaka kujilipa milioni 9.3, na kama wanadaisha hakuna pesa, hiyo pesa wanataka kujilipa inatoka wapi kama wao hawawezi kuwalipa?
We've got sick people who would want to seek medical assistance in the island. We've got other people who have got important business they should cross over. And now you can see everything stands still. But we are trying our best through all means to make sure that the ferry resumes.
Chama cha wafanyikazi wa huduma za feri kilitoa ilani ya mgomo wiki 3 zilizopita na kinadai serikali imezidi kujitia hamnazo kuhusiana na malalamiko yao kuhusu mishahara. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.